Kwa hiyo albamu yako ya kwanza ilikuwa Niongoze Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Hebu Niongoze Bwana Mungu na Nitakushukuru. Nipi litangulie?
Niongoze Bwana Mungu.
Niongoze Bwana Mungu. Hebu tupitishe kwenye huo wimbo Niongoze Bwana Mungu kidogo tu.
Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. Umkate wa mbinguni, nilishe siku zote,
Siku zote
nilishe siku zote.
nilishe siku zote. Kwa kweli hongera sana. Hongera Despina, ni wimbo mzuri.
Asante.
Albamu yako ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ndio. Na nyimbo 10.
Ilikuwa na nyimbo 10.
Ndio.
Ulitoa kwa mfumo wa DVD au kwenye flash?
Ilikuwa ni mfumo wa DVD.
Ni baada ya kutoa hiyo album, mapokeo yake sokoni yalikuwaje? Au ulitoa tu kwa ajili ya kusikiliza nyumbani na familia? Ulipata changamoto yoyote kwenye mauzo?
Ile albamu ilikuwa na changamoto ya mauzo sana. Niseme tu sikuuza. Kwa sababu nilitoa hapo nikakaa nayo nyumbani. Nilikaa nayo nyumbani, lakini siwezi sema mengi kwa sababu ya changamoto za kipindi kile ambazo zilikuwepo katika maisha na katika mapokeo ya watu. Kuimba mtu binafsi, yani tulikuwa tukubariki. Binafsi kipindi kile watu walikuwa wakubali kabisa. Hata nilivyokuja kuimba wimbo wa Nitakushukuru kwa sababu ya kitu fulani, watu walizungumza sana. Kwa nini? Kwa nini aimbe peke yake? Sisi kanisa Katoliki hatuna uimbaji wa mtu binafsi na nini? Mambo yalikuwa ni mengi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, watu ni wengi wanatambua.
Hongera sana Despina, umefungua njia bila shaka. Watu walihoji kwamba uimbaji wa binafsi sijui kanisa Katoliki nini nini, lakini kiukweli mimi ule wimbo wako nausikiliza kwa mara ya kwanza, nikwambie tu ukweli, kwa mara ya kwanza nitakushukuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ule wimbo nimeusikiliza siku nzima. Siku nzima, yani ulikuwa ukiisha narudia tena.
Ndio, ndio.
Na nilikuwa sina namba yako ningekupigia.
Sawa sawa.
Ningekupigia nikushukuru na nikupongeze kwa kazi nzuri. Siku nzima nakumbuka ile nani natoka, niliona kwenye status ya mtu.
Amina.
Baada ya hapo nikaitafuta.
Sawa sawa.
Nilivyoitafuta nilisikiliza siku nzima, yani kisha narudia, ikiisha narudia, ikiisha narudia, na mpaka leo ni nyimbo ambayo haichoshi, sauti nzuri, mpangilio mzuri, yani nilifurahia kweli, nilifurahia kweli.
Haichoshi.
Ulinibariki sana.
Inatafakari.
Yani nilikuwa na tafakari kubwa sana siku ile. Nikaona kumbe vitu kama hivi vinawezekana. Na baada ya wewe kutoa ule wimbo, unaona kabisa watu wengi wameanza. Watu wengi wanafanya ni nyimbo za Kikatoliki lakini anafanya mtu mmoja mmoja na zinapendeza.
Ndio, ndio. Mmoja mmoja.
Wapo wengi, kuna yule Mkenya Anastasia, kuna wakina nani sijui yule nani Tricia sijui yule Mkenya naye Triza, yes.
Ndio, ndio. Anastasia, Triza na Felista.
Wakina Felista na sister nani huyu, wako wengi.
Ya, wako wengi,
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kitu ambacho ulikifanya kilivutia na kikawa ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambacho siku hii kipindi cha hivi karibuni watu wanaendelea kufanya.
watu wengi. Ndio.
Hongera sana. Hongera.
Asante sana.
Nini baada ya kupata changamoto ya mauzo kwenye hiyo albamu yako ya kwanza, Niongoze Vema Mungu Wangu, ni haukukata tamaa au ulikata tamaa kiasi gani?
Sikukata tamaa. Sikukata tamaa kwa sababu nilijua ni njia tu. Ni njia tu ambayo nimeanza. Kwanza nilikuwa na rekodi kwamba nilikuwa na rekodi ili niuze. Lakini kwa sababu ya changamoto za maisha ambazo zilipita hapo katikati hapo, nikiwa na ile album, ndizo zilinipelekea ile albamu haikuweza kujulikana mahali.
Haikufanya vizuri.
Niliuza kidogo sana, kuna watu kama kadhaa ndo wanazo hizo kazi. Mpaka leo watu wanaitafuta.
Sasa baada ya kupata hiyo changamoto, kwa sababu ya watu walikuwa wakufahamu, hawajapokea ule mziki ambao ulianza kuufanya wewe, ambao sasa hivi watu wengi wanaufanya.
Ndio.
Baada ya kujitafuta na ukajipata, una mpango gani wa kuifufua ile album ili iende sokoni watu waweze kuifaidi?
Mpango wa kuifufua hii album ni kwamba
Au umeachana nayo, umeona umekata tamaa?
ile ipo inaendelea.
Watu wengi huagiza flash kwamba wanaomba, lakini mtu akiomba naomba nimwekee na zile nyimbo za tenzi. Naomba ile albamu yako ya kwanza, kuna wimbo niliupenda. Kwanza kila albamu ina wimbo ilipendwa. Kwa hiyo pale kuna wimbo Tupo Huru, kuna watu wanaupenda sana huo wimbo. Kuna mwingine atapenda Mteteni Yesu. Kuna mwingine atapenda Deraya Yangu, kuna wimbo unaitwa Deraya Yangu mle.
Deraya Yangu
Ni simulizi ya maisha.
ni wa Kiswahili.
Yeah.
Deraya Yangu ni nini hiyo? Maki hapo umetaja dera tena nikasema Okay, bendera yangu.
Deraya yangu, bendera yangu. Yeah.
Kumbe bendera ni deraya.
Ndio.
Ah, nimepata msamiati, nimepata jina jipya.
Yeah, huo mtunzi wake ni Mwalimu Magilu.
Oh, Mwalimu Magilu anatunga nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo una mpango wa kuipeleka tena sokoni?
Ndio.
Okay, hongera sana.